Madhabahu ya maombi ndiyo mahali number 1 unabadilishanga maisha yako. Ukiwa umechoka na mambo ya kawaida na ungependa maisha ibadilike, ni katika madhabahu ya maombi. Ana alienda na Ana akaondoa utasa alipolilia Mungu. Samueli wa kwanza 1:26. Alirudi akiwa na ushuhuda. Ilifanyika kwa maombi. Alirudi, alienda kwa madhabahu akalia sana. Kalia, akamwambia Mungu, nikumbuke, niondolee hii hali. So madhabahu ya maombi ni mahali unabadilishanga maisha, unatoka na ushuhuda. Alirudi verse 26 akasema, mimi ndio yule mwanamke. Pastor, nilikuwa hapa siku hiyo, nikija nilikuwa na shida, lakini akamwambia sasa nimerudi. Sasa nimerudi, mimi ndio yule mwanamke aliyesimama hapa karibu na wewe, karibu na wewe hapa, nikamuomba Bwana. Ukiona verse 27 nasemaje? Nilimuomba huyu mtoto na leo nimerudi hapa kushukuru. Anasema niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. So maombi ukija ni mahali unabadilishanga mambo, unapokea ushuhuda. Number 2, maombi, madhabahu ya maombi ni mahali unapatanga ushindi. Mungu anakupatianga ushindi katika madhabahu ya maombi. Matendo ya Mitume 16:25, Paulo na Sila walikuwa gerezani. Kama ni watu wengine wangekuwa nalalamika, Mungu umewacha tumepigwa na tulikuwa tunahubiri. Lakini walijua madhabahu ya maombi, maombi ni mahali unapatanga ushindi. Walipoitana usiku, Paulo na Sila wakiwa gerezani, Acts of the Apostles 16:25, milango ya gereza ikafunguka. So kama uko hapa, you are under some, uko na mambo inakusumbua, ushindi unapatikana kwa maombi. Number 3, mahali pa maombi ndio mahali unafunuliwanga na Mungu ile njia ya kwenda. Maisha imejaa mambo mengi, sometimes unashindwa nitafanyaje. Kuna mahali hujui msaada utafanya, hujui. Unahitaji hii, unahitaji ile, na hujui itatoka wapi. But prayer ndio mahali Mungu anakufunulianga kile unapaswa kufanya. Kama hujui utafanyaje, ni maombi utauliza Mungu. Maandiko yanasema Second Chronicles chapter number 20 and verse 3. Second Chronicles walimwambia Mungu, hatujui tufanyeje juu ya jeshi hili kubwa linakuja. Mungu, sijui nyumba yangu itakuwaje, fee itatoka wapi, sijui. Alitangaza maombi huyu Jehoshaphat throughout all Judah. Verse 4. Kuna maombi alisema, akasema twende verse 5. Akasema hatujui tufanyeje. Jehoshaphat akasimama kati ya kusanyiko la Juda na Jerusalem, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya. Akasema, Bwana Mungu wa baba zetu, si ni wewe uliyesema tokea mbinguni? Aha. Hebu twende verse 7. Nataka hapo tu anasema verse number 8. Twende tu. Verse number 9. Oh, thank you Holy Spirit. Mbele ya nyumba hii, verse 10. Verse 10. Verse 11. Verse 12. Verse 13. Kuna kitu natafuta. Hatujui tufanyeje juu ya jamii hii kubwa wanaokuja kinyume chetu. Na akasema, lakini macho yetu yanakutazama wewe. When you don't know what to do, umelemewa na shida, Umelemewa na mambo na unashindwa utafanyaje. Hiyo ndiyo masaa mazuri ya wewe kumtafuta Mungu. Hiyo ndiyo masaa mazuri. Yes. Verse number, we do not know. Verse number 12. Iko hapo 12. 12 inasemaje? Mstari wa mwisho 12. 12 inasema hivi: O our God, will you not judge them? Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii, hatuna uwezo wanaotukujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Kuna maombi nilikuwa nimeandika hapa na nikawa ninaomba. Nikasema, Lord, show me what I need to do to come out of the level mahali niko. Show me what I need to do. So maombi itakufundisha vile utafanya. Nina maandiko mengi napunguza tu kwa sababu hiyo sio yote nataka kusema. Maombi vile vile ndio mahali unapata empowerment, nguvu ya kushinda mambo, kushinda majaribu katika maombi. Luka 9:43. Ni katika maombi hapo unapatanga nguvu. Kama hivi tumeomba siku tatu, ukiangaliwa kama ni betri vile unaangalianga ya mobile, utaona 100%. Wengine mlianza maombi mkiwa 10%. Shida zimekulemea mpaka nguvu imekuishia. Mpaka unaambia watu, mimi nasikia kuchoka. Nasikia nimechoka na maisha. Nasikia nimechoka na huduma. Nasikia nimechoka na ndoa. Nasikia nimechoka mimi. Nataka kutoka. Lakini baada ya maombi betri yako imetoka 10%, wengine imefika 70. Inategemea na vile uliomba. Wengine tunatoka kwa maombi tuko 100%. Unasikia kuface maisha tena. Unasikia kuendelea na maisha. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaingianga kwa maombi umechoka, na ukimaliza maombi unasikia you are charged, you are energized. Mpaka unaambia watu, mimi nasikia nitafungua duka ingine hapa, nasikia nitaanzisha kazi ingine hapa. Kwa nini? Maombi ni mahali unapata empowerment. Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu walipokuwa wakiastajabia. I don't know whether it's that, lakini it's a place of empowerment. Mtu aseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ya nne kabla ya mwisho, 3, 4, 5. Ya tano ni mahali ambapo unaweza ukatumia maombi kudai yale Mungu amenena juu yako. Unadai kwa maombi. Mungu akikwambia jambo, ama ukija kwa nyumba ya Mungu na usikie kumenenwa jambo, usirudi ulale, useme nilitabiriwa. Mungu anamwambia kabisa live, si ndoto. Anamwambia Elijah, enda ukajioneshe kwa Ahabu na mimi nitaleta mvua. First Kings 18 hapo. Elijah anajua vile Mungu anafanya kazi. Elijah hakuenda kulala. 18 verse 1, go and show thyself to Ahab and I will send rain. Mi nafikiria unaamuka tu unaenda unajitokeza kwa Ahab na mvua inaanza kunyesha. Akasema enenda ukajioneshe kwa Ahab na mimi nitaleta mvua juu ya nchi. Kuna watu wanakaanga hivyo, wanatoka kwa Mungu, ibada ilikuwa nzuri, wamebarikiwa, wanaenda wakiimba nyimbo wakisema leo Mungu ametuhudumia, wanangojea na waoni, kwa sababu kuna mahali ukitoka kuna maroho zinapigaga unabii uliotolewa juu yako.
Elijah akaingia mlimani akaanza kuomba, na akaomba kwa bidii. Ndio mvua hii ilisemwa hapa kirahisi ikanyesha. So ni mahali pa maombi unatokanga, unasikia unabii. Kama hii ilikuwa ni maombi ya divine elevation. Umekaa hapo muda mrefu. Ilikuwa ni maombi ya kumwambia Mungu, nataka niusongezwe mbele. Ukisikia hiyo ndio nikakupa mpaka prayer points. Ndio chambue hiyo kiroho. Otherwise mlango unaweza kuwa umefunguliwa na Mungu na maadui wako mlangoni wanakufungia, wanakuzuia. Danieli aliomba siku ya kwanza, Mungu akasikia, lakini akazuiliwa. Kuna watu hapa wako na unabii kubwa sana juu ya maisha yao. There are so many people here. Mungu anataka kuwatumia, na Mungu wengine amewaotesha ndoto. Hebu nione kwa mkono, umewahi kuota ndoto nzuri ukiendesha gari, ukiwa na nyumba kubwa? Hebu nione mkono wako. Ukihesabu pesa. Niko na madereva na matajiri wa kiroho hapa wengi. Hiyo ndoto uliota, it was a reality. Ilikuwa ukweli. Lakini sasa ndio itoke huko ikuje. Ni maombi inafanya hiyo unabii inatimia. Ya mwisho, na hii napendanga sana, ni kwamba madhabahu ya maombi ni mahali pa kurudisha kile umepokonywa. Kurudisha kile umepokonywa. Is the altar of restoration. Wakati unahisi unaishi maisha sio yako, usikubali kukaa hapo. Tumia maombi kurudisha kile ulipokonywa. Kuna mtu anaitwa Samson, rafiki yetu, Judges 16 and verse number 25. Samson aliomba maombi akarudishiwa. Akasema, Mungu nikumbuke mara hii tu, unirudishie. Unajua katika maisha you can lose things. Kuna watu walikuwa wako na kazi sahi hawana. Kuna watu walikuwa wako na maisha fulani sahi hawana. Kuna watu walikuwa wameolewa sahi hawana. Kuna watu walikuwa wameoa sahi hawana. Kuna watu walikuwa kwa huduma sahi hawana. Wakati adui amekupokonya, unaweza rudisha huduma yako ilichukuliwa. Samson alipokonywa, and it came to pass, wakati wanashangilia, twende verse 28, ndiye naongea hiyo, kasema kalia, kaomba Mungu nikumbuke, unirudishie nguvu zangu tena. And Samson called unto the Lord and said, Oh Lord, remember me, I pray. Ni maombi, naomba unitie nguvu mara hii tu Mungu, niweze kujilipizia kisasi. Mungu ni mwaminifu. Hata Mungu hakusema sasa Samson, wewe nilikuambia unyoe. Unajua kama ni wanadamu, kabla wakusaidie, wanaweza kukusomea, tulikuambia usiingie kwa hiyo nyumba, tulikuambia usiende kwa hiyo huduma, sasa angalia umerudi umeisha. Unaweza lilia Mungu tu, mwambie Mungu, nilipoteza ya kwanza, ulinipatia na ikaenda. Kuna wakati tunaombanga maombi, namwambia Mungu, nilikuwa ninaona na sasa macho yangu sioni tena. Walinivamia wakanipokonya uwezo wa kuona, sioni ndoto, sioni maono. Si unirudishie ile macho ya kuona kiroho, si unirudishie Mungu. Bwana ni wewe Mungu, uliongea na Joel ukasema utarudisha hata miaka yangu imeenda. Unajua kuna watu ukiwaona kwa sababu wanajua kuomba, anaweza kuwa ni 75 years, lakini utafikiria ni 22. Kwa nini? Wengine walililia Mungu akasema, Mungu nirudi, miaka yangu ilienda, nilitumia 40 years nikikunywa chang'aa Mungu, sasa nimeokoka saa hii, nirudishie hiyo miaka ya chang'aa, nianze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ulikunywa chang'aa miaka 20, jamani, meno ikatolewa. Si utamwambia Mungu tu akurudishie hiyo miaka angaa? Eh? Haya, saa hii hatujapata vitu vingi. Si unaweza mwambia Mungu nirudishie hiyo miaka nilipoteza ama nilipokonywa. God is so faithful. Mungu ni mwaminifu sana. Unaona 38 of Isaiah, kuna mtu hapo miaka yake ilikuwa inaenda kukatika, anaitwa Hezekiah. Kalilia Mungu tu. Akamwambia Mungu, sasa mimi nitaenda hivi tu, nitakufa namna hii. Si unirudishie miaka angaa. Akarudishiwa 15. Problem ni kwamba hakutumia hiyo 15 vizuri. Aliharibu. So ninaona maana kwa nini Mungu alimwambia tengeneza mambo utaenda, kwa sababu Mungu aliona huyu kuna miaka hapa mbele ataharibu. Lakini Mungu ni mwaminifu, alirudishiwa. Mtu mmoja aseme amen. Nataka tufanye kitu kimoja tu leo, alafu tutakuwa tunaelekea kumaliza. Na wangapi wamepata kitu kwa hiyo? Kwa hiyo nimesema wangapi wamepata kitu tu? All right. Hebu mpe Yesu makofi tu mazuri ya sadaka. Leo ikiwa ni kesha ya kwanza mwezi wa 7, nilisikia mwongozo wa kumaliza hii kesha. Nataka niongelee kuhusu having a voice in the spiritual world. Nataka tutumie kesha hii kuzungumuza na anga yako ya kiroho. I really want us, hii kitu nikikufundisha, learn to speak and learn to talk to the spirit realm. Kujua kuzungumzia anga yako ya kiroho. Na naweza nikawa nitacombine mahubiri mawili in one kwa sababu ziko related. Lakini nianze kwa kusema ya kwamba your life can be programmed. Na unisikilize muda mchache tu. Leo hata nilikuwa nasikia nitaongoza maombi hapa. Nasikia niwaache watu waombe tu. Wewe ukimaliza yako saa 11 asubuhi unamaliza, unachukua bagi yako unaenda. Wewe ukisikia kumaliza yako saa 2 asubuhi, yani kuna vile nilikuwa nasikia hivyo, so sijui kama hivyo ni sawa. Nitibue maji hapa watu waombe. Wewe ukichoka baada ya dakika 5, shauri yako, wewe uendelee kulala. Sisi wengine unaomba hata ikifika saa 6 mchana bado uko hapa. Tuko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kutengeneza chai. I think tuamini ama tununue tu leo. Nilikuwa nataka kununua ile, nimegundua ile nini nilikuwa nayo. Nilinunua ile kitu ya chai. Ile kabirika kakubwa iko na mfereji. Ikaharibika hapa. Sijui walitoboa ama ilitobolewa na watoto ama ni nini. So nikagundua sina birika ya kutengeneza chai. Ilikuwa nitengeneze kabisa, nishatoa order. Nikaambiwa hakuna birika. Na nilinunua I think 2800 ama 3000. Ya hapa tu ya kukunywa chai. Unaomba tu ropo popo popo, so unasonga pale mbele. Ukisikia umechoka, unaweka kahawa, unarudi tena. Mi nataka uombe, kama ni baridi itakusumbua, nitakuwekea thermos pale. Hallelujah. Though ukienda mara mbili mara tatu, naambia Asha, ngoja huyu hajaomba vizuri na anakunywa nini mingi sana. Because I want you to pray. Ukishika hii na kufundisha, your life will be settled. Unajua sija kuambia mambo yote. Maombi ni mzuri. Maombi ni mzuri. Ukijua kujiombea, utakuwa unapanga mambo in the spirit. Utakuwa unapanga mambo yako vizuri kiroho, vile utaenda. Kuna mtu alikuwa anaenda kutafuta mke na alikuwa anatafutia kijana ya Abraham. Jamaa akapiga tu magoti. Akasema, Mungu, leo nikitoka, huyo kijana amekaa sana, anastahili apate mke. Lakini nikienda hii njia, wanawake siku hizi ni wengi na wote ni warefu, wote ni figure 8, wote ni nini tena, wote wanajua kusmile, Sasa nitakuwa confused. Sitajua huyu amesmile ama ni huyu amenona huyu. Akasema nikifika hapo Mungu wewe unipe ishara. Unaona vile anapanga? Unaona vile anapanga? Bwana Yesu asifiwe. Anapanga kwa maombi. Anasema yule atakaye nitamwambia nipe maji, na aseme nitakunyweshea maji na nini nini, asema huyo ndiye awe. Akasema kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kapanda farasi mpaka kwa kisima, kakaa na waangalia, walikuja wana wasichana karibu sijui wangapi, anangojea kuona maombi ikijibiwa. Alishapanga maombi mapema. Hii mambo ya kuamuka asubuhi unaenda kwa biashara na hujui kama customer watakuja wakuji, panga customer mapema kwa magoti yako. Na waita wa kutoka magharibi, na waita wa kutoka mashariki, kutoka kaskazini na kusini. Maandiko yanasema hivi. Ah, wewe uko na maswali mengi sana, wewe enda kwa jirani. Wewe nawe uko na madeni, saa yote tu nikopeshe, wewe enda pia kwa jirani. Oh, customer wewe mwenye pesa kuja. Bwana asifiwe. Oh, hii inaongea unafikiria ni story. Unaona kama napiga story. Aliomba akatoka na akaenda. Hello. Praise the name of the Lord. Na ikatokea hivyo vile aliomba. Hivyo tu. Because maombi ni mahali unaweza panga mambo vile itakavyotokea. Unapanga tu, ukimaliza kama we ni mwerevu unasema amen na unatoa sadaka. Unasema Mungu, vile nimeomba sasa unitangulie. Unitangulie ninaenda. And it's over. Kwani hao wanaofanya vitu vituko hapa si wanafanyanga hivyo? Wanaangalia ni gari gani itaanguka na wanapanga mapema kiroho. Wanatafuta vile wataingia hapo, wanapanga nini, wakimaliza wanangojea kuona kwa TV ile kazi walifanya, wanaiangalia kwa TV. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. So your life can be programmed. Unaweza pangiwa mambo kiroho. Na hiyo mambo umepangiwa kiroho inaweza ikafanya mtu afaulu ama mtu ashinde. So usiku wa leo nataka tuharibu mipango iliyopangwa isiyo ya kiungu kwa anga yetu. Hello? Nimeomba na mtu last week, mapepo ikasema huyu avuki sijui ni mwaka huu mpaka tutamweka chini this year. Washampangia vile atakufa, washapanga wakamaliza. Mwaka huu, mwaka huu huu tu. Sasa maombi nilipoomba tukaharibu hiyo. Nasema hauta. Hata kuna wengine tuliombea hapa, I think wengine mnajua. Wiki hii hii wengine alikuja kwa ibada akasema ni leo, ni leo tulikuwa tumuue leo. Ilishapangwa mpaka tarehe ikawekwa. There are many things ambazo ukiona zimefanyika, that is not the first time, zilishafanyika kiroho. Ile wewe unaona ni imefanyika ya pili. Mtu alishavunjwa mguu kiroho. Sasa unaona akiteleza kwa bafu anguke, alishaanguka mapema. Hii ingine ni kutimiza ile ilishafanyika kiroho. Kitabu cha Second Chronicles 18:19 to 22. 18:19 to 22 ni story unayojua sana. Ni mtu anaitwa Ahab. Ahab alikuwa anaondoka kwenda vitani. Akaenda kwa pasta wake ama pasta nabii kuuliza kiroho inasemaje. Unaona hiyo? Hiyo ndio uzuri wa kukuwa na mchungaji. Pastor, nataka kufanya 1 2 3. Hebu niombee. Ndio Mungu anitangulie huko. Ndio Mungu anisaidie huko.
Akaenda hapa kuuliza kunaendaje. Unaona, anataka kwenda vitani, lakini anajua vita inapangwa kiroho. Unaweza enda umejihami vizuri na ukashangaa na vile mambo inatokea. So walipoenda, huyu mtu wa Mungu akaanza kumwambia vile anga imekaa. Akasema, ni nani? Nikaona ule kule mbinguni wanauliza ni nani atamdanganya Ahabu mfalme wa Israeli aende Ramoth Gileadi akaanguke. So kuna watu wamepangiwa vile wataanguka. Kuna kachama utaingia, na hiyo kachama wanajua pesa yako itazama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingine sipendi, lakini ni reality. Nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ni very famous, alikuwa mfanyibiashara mkubwa. Actually nilikuwa nao wawili. Nakupa tu mifano ndio ikusaidie kujua kuhusisha ulimwengu wa kiroho. So mmoja huyu, nianze na moja. Mungu alimsaidia sana. Nilimkuta akiwa kuna vitu alikuwa anauza hapa Kisumu, akawa very famous. So akapata pesa mingi. Nikamwombea siku moja, kuna mtu supplier mkubwa Kenya mzima, akaanza kumsupply na vitu, analetewa na trailer, mpaka akawa achukui pesa cash. Unaenda unalipa pesa kwa benki, unamletea risiti, maana watu wamepanga foleni. Pesa ilipoanza kuingia, kupatikana kwake kanisani ikaanza kuwa shida. I don't know what happens. Watu wakipata pesa wanaona wamefaulu, so they don't need God. Mtu mzuri alikuwa na kesha, alikuwa na akawacha, hakuji. Sababu ni nini? Kazi imekuwa mingi, ako busy, akaongeza magari. Unajua sometimes tunaonanga hii njia ya huyu itampoteza. Na unajua mtu sometimes kuna watu kuonya ni ngumu. Ukimwambia wewe. So hii mlango ikafunguka. Nani atakwenda kumdanganya? Huyu mtu ataendelea. Akadanganywa. Kuna watu walimkujia na business ya gold. Mtu wa watu akachukua milioni 5 cash, akaweka kwa bag, akaenda hapa Kakamega, na walimwambia beba cash. Wakakutana kwa hoteli ingine. Mimi naambiwa baadaye, saa zile wamekaa kwa hoteli waangalie gold, washajua gari iko na pesa. Mtu akazunguka akaenda akavunja kioo akabeba bag na milioni 5. Sasa gold ameoneshwa kweli, kwenda kwa gari, bag hakuna, kioo imevunjwa, 5 million imeenda. Hii 5 million ilikuwa ya biashara. Hakuna malon nini nini. Yule mtu alikuwa anamletea mali akawa anadai pesa, hana, akawacha kuleta. Jamaa alifuatwa na mapolisi na nini na macreditors, akahama Kenya akaenda nchi nyingine. Hivyo ndiye alirudi. Nani atamdanganya? Ni kiroho tu wanakupangia hivi, tutamdanganya ingie mtego. Mwingine alikuwa pia very famous, kishirani ikamuingia nini nini, akatoroka kanisani, vitu kama hizo, maneno mengi tu. Ile banki alienda akaweka pesa zake, sijui ilikuwa milioni ngapi, ilikuwa inaitwa Imperial Bank. Na kuambia Imperial Bank ilifilisika na pesa yake yote. Alifunga akaenda kwao, akakaa huko, depression ikamshika. Baadaye nikasikia alikufa. Kwa nini? Ni nani wanakupangia kiroho vile watakukamata, vile watakushika. Na kuna area moja nimeishi nikiwafundisha, wakikukuta uko connected na madhabahu, unaishi ukiteleza kwa mikono yao. Wakijaribu kukushika hivi unateleza. That's why connection yako na madhabahu is very important. Ndio maana kabla wakushinde wanakutoa kwa madhabahu.
Watakuinulia kisirani tu, utoke kwa madhabahu kwanza, maana madhabahu ndiyo inakutetea. Si tumeombea watu hapo, nasikia kwamba ni nyinyi, ni wewe unawatetea. I spent some time yesterday praying for the members of this church. Jana especially, day 2 of the prayer. Spent some time kuwalilia. Nilikuwa hapo nje for about 3 hours. Naomba, nakaa pale kwa ile ka vitu za hizo viti za duka. Naomba, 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 naamuka tena. Natembea nikiwaombea. Because that is what keeps people. Hiyo ndio inalindanga watu. Bwana asifiwe. So wakampangia na hakujua, akaenda vile ilipangwa kiroho, ilitimia hivyo. Usiku wa leo, maana tuko kwa mwanzo wa mwezi wa 7. Leo ilikuwa ni tarehe 3, lakini tushaingia tarehe 4. Nataka uongee na anga yako, because unaweza kuzungumzia anga ya maisha yako. Unaweza ukanena. Mifano nitakupa moja ni Elijah. Elijah aliongea na anga akasema, kwa neno langu hakutakuwa mvua. Hakutakuwa mvua ila kwa neno langu. Na hivyo ndio anga ilisikia. Unaweza ongea na anga yako ya biashara, unaweza ongea na anga yako ya kazi, unaweza ongea na anga yako ya kifedha. You can speak to it. You can speak. Unaweza ongea. Sometimes by the grace of God, Mungu akiniamusha, kuna wakati naombanga, nasema hii njia ninaenda, naondoa wabaya, Mungu niwekee wazuri. Na kweli unakuta siku hiyo Mungu anakukutanisha na watu wazuri, because ni vile utakavyoinenea hiyo anga. Elijah akaongea na ikawa hivyo. Mfano mwingine ni Elisha, 2 Kings chapter 7 verse 1. Elisha alisemaje? Alisema kesho panapo majira kama haya, unga msafi. Bado tuko ama umelala? Hebu tumpigie Yesu makofi kama huko. Akasema unga msafi utauzwa langoni pa Samaria kwa shekeli. Saa hizo anaongea hakuna kitu kinaonekana, lakini anapanda maneno in the spirit. Na kweli the following day vile alisema ilitokea hivyo hivyo. Unaweza ukanena kwa anga yako. Yesu aliongea mpaka na miti. Marko 4:35 to 41. Hiyo ni madhoruba aliongea nayo. Marko 4:35 to 41. Kulikuwa na mawimbi, kulikuwa na mapigo kwa anga. Dhoruba inapiga chombo, akasimama akaongea, hey, he rebuked the wind. He rebuked the wind. Akaikemea. Akasema tulia, na ikatulia. So kama uko hapa kuna mawimbi, nataka leo uongeleshe anga yako. Mtu aseme amen. Hebu tumpatie Bwana makofi tu mazuri. Kitabu cha Matthew 21:18 to 20. 21. Yesu alilaani ile mti, akasema mtu asile matunda kwako tena, na ikakauka hivyo, na ikakauka hivyo. 2 Kings 2:19 and 9, Elisha aliongea na maji. Inasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini. Lakini 2 Kings 2:19 to 19 hapo inasema Elisha akaenda akaongea na maji yaliyokuwa yanazaa mapoza. Akasema kutoka leo kusiwe na kufa wala kupooza. Nitakufundisha namna sauti yako inaweza kuwa na mamlaka kiroho. Ukitaka sauti yako iwe na uwezo kiroho, ya kwanza ni kupitia maombi. Maombi inakupatia sauti kiroho.
Especially ukiongeza na fasting. Mtu aseme amen. Maombi na kupatia uwezo. Ukisikia sana kama vile leo nilikuwa naomba, kwa na declare mambo. Leo ni siku ya kutangaza mambo. Maombi tumeomba siku mbili. Leo ni siku ya kuongea na sasa mambo. Maana umesha charge, uko na grace imeshashuka kwako. Ukishapata neema sasa ni kuachilia. That's why unaona na kuongelesha hivi leo na pole pole. Sasa hii ni kuachilia. Leo ni kufungua pesa zako. Leo ni kufungua kazi zako. Leo ni kufungua. Halo? Nitakwambia tu siku moja nitakushuhudia. Nilianza kutabiri mwaka ikianza, nikasema nimesikia nimekaa sana, sasa huu ni mwaka wangu wa kwenda nje. Wangapi ulisikia nikisema this is my year to go outside the nation? Oh, haukusikia? Oh, utaona basi. Utaona tu. Maana naiombea na itatokea. Na labda itatokea kwa haraka sana. Halo? Utakisikia tu siku moja nikija hapa nasema, by the way, next week I'm on my way to Europe. Oh, hao watu wengine ndio hawatakangi niende. Ama nianze na hapa Afrika kwanza. Nitembee tembee hapa Afrika kwanza. Na kuelezea hivyo ndio ujue maombi na kupatia uwezo. Kama leo sasa hii wale wafanyabiashara mko hapa, ongea na anga yako ya kikazi. Ongea na anga yako ya kifedha. Ongea na hiyo anga. Command things. Tushaomba siku mbili, leo ni uongee na anga. Maombi na kupatia uwezo wa kiroho. Elisha alitoka kwa maombi. Maandiko yanasema alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, lakini aliomba. Alipomaliza maombi akasimama. Akasema hakutakuwa na mvua hapa ila kwa sauti yangu. Watu wakafikiria ni mzaha anacheza. The man had come out of prayer. Number 2, kile kinakupatia sauti kwa ulimwengu wa kiroho ni faith, imani. Imani na amplify sauti yako katika ulimwengu wa kiroho, faith. Hiyo Matthew 21:22. Jesus aliongea na mti. Akasema na mtu asikule matunda kwako tena. By faith aliongea hiyo. Lazima ujue imani yako inafanya sauti yako inakuwa na uwezo kiroho. Number 3, your relationship na spiritual authority yako. Hello? Yule akida akasema mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. Naambianga huyu enda na anaenda. Let me tell you, unaona vile Mungu ametusaidia na neema hapa, tuna command mapepo. Eh? If you are really submitted under this authority, na neema iko kwa hii nyumba, mapepo yatakusikia, yatakutii. Yesu aliwatuma wakaenda na hiyo mamlaka, wakafungua watu. Niliona clip moja, nafikiri hata wewe umeiona. Mama moja alikuwa anatoa mapepo kanisa ingine ni ya South Africa, I think. Anaambia mapepo, fire is on you. Mapepo inamwambia, we don't feel any fire. Oh. Actually it is cold here. Akasema, I command you by the anointing that is upon my father. Wakasema, oh, we know your father, but you go and pray. In fact, ilimjibu hivyo, go and pray, you don't have fire. You don't have fire. Kwa nini? Ukiona hivyo, submission iko na shida. When you are under authority, hiyo authority works for you. Ukisema Mungu wa baba yangu na uko chini yake vizuri, huyo Mungu utamwona. Elisha alienda akasema, my father, my father, where is the God of Elijah? Muujiza ulitendeka because he was submitted. He was submitted. I've learned this, I know it. Ukiwa chini ya mtu, ile grace iko kwake inafanya kazi. Pastor wako ukiona anabarikiwa na hubarikiwi, something is wrong. Pastor wako anaendelea na wewe uendelei, something is wrong. Kuna kitu hufanyi. Akikwambia tuende maombi, labda huendi. Akikwambia tufunge, hufungi. Akikwambia Toa fungu la kumi, hutoi. Akikwambia giving, pastor anaweza wafundisha watu vitu ambavyo yeye anafanya ndio wafanye wafaulu. Kama wafanyi, yeye ataendelea, watabaki chini. Na pia kuna pastors wanaambia watu wafanye na wafanye, washirika wanaendelea. Unasikia pastor amededicate gari za washirika, yeye hana. Pastor anadedicate nyumba ya washirika, yeye hana, mpaka na complain. Sema hamwezi ishi kwa manyumba na pastor wenu hana nyumba, itabidi mumtafutie pastor wenu nyumba. Yeye anafundisha watu kitu wafanye. Lakini pia washirika wasipofanya vile pastor wao anafanya, wataona pastor wao anaendelea na wao hawaendelei. Maana pastor wao ni mtu wa giving, pastor wao ni mtu wa sacrifice, pastor wao ni mtu wa prayer, pastor yao ni mtu wa fasting na hawa fast. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kubarikiwa kwa madhabahu, fanya. Gideoni alisema vile mkiona ninafanya, fanyeni hivyo. Vile mnaona ninafanya, fanya hivyo. Mungu hana upendeleo. Vile unaona ninafanya, we fanya hivyo, utaona ile mimi naona. Baba yetu Apostle anatuchallenging sisi wahubiri. Anasema mimi nipeleke Lexus LX 600 25 million, ati wewe ukose hata kapikipiki, ukose hata kapikipiki rototototototo. Anatuambianga wahubiri wake, anatuambia something is wrong with you. Kwa nini hii mafuta haifanyi kazi kwako? Kweli sometimes it is reasonable ukisikia, maana unaona we sana sana naongea na watu wanasema umekaa na mimi miaka 5 kuendelea, lazima nione miaka 5 ile yangu ndani yako, lazima nione miaka yangu 5 ndani yako. Na anatuambianga we nikiitisha watu wakuje waombe uombi, we nikisema watu sasa anatuchallenge na anasema hiyo ndio maana kule ninaenda huwezi ingia, kwa sababu kuna ingiwanga na reason, kuna ingiwanga na sababu. Are we together? Bwana asifiwe. Ukifanya vile anafanya, Mungu alimwambia Kaini, wewe ukifanya vile Abili amefanya, na wewe utapata kibali. Ukifanya vile anafanya. Ya mwisho, sauti yako inakuanga na uwezo wa kiroho kupitia kitu kinaitwanga sacrifice. Sacrifice inainuanga sauti yako kiroho. Sacrifice. Kama we ni mtu wa sacrifice, kuna ka authority unapata in the spirit. Sacrifice si pesa tu. Sacrifice ni mpaka kujitolea. There's a way you can sacrifice your time. You can sacrifice mambo yako mazuri. You go out of your way. Usipende maisha rahisi. No. Penda gharama. Kama ni maombi, iwe ni maombi ya gharama. Kama hii sasa ni maombi ya gharama. Kama ni kujitolea, jitolee kwa gharama. Sacrifice. Na utakuta kiroho uko na mamlaka, uko na uwezo. Unaweza ongea. Samuel alifanya hivyo kiroho, alitoa sacrifice, mwanakondoo mchanga. Ulimwengu wa kiroho ilinguruma. Chapter 7 kuanzia verse 7 kuelekea mbele. There was a rumbling in the spirit. Radi ikapiga Wafilisti siku hiyo, Mungu alinguruma juu yao. Sacrifice ina sauti kiroho. Kuna sacrifice ukifanya, there are things utakuwa na uwezo wa kudeal nazo. So leo nataka unenee anga yako, na kama kuna maombi ulibakisha, niko na maombi but sitaki nikupe maombi, nataka ujiombee wewe. Na wale wameishi wakilala throughout the kesha, na watakieni usingizi mzuri. Amen. Tuwapigie makofi wanapoendelea na usingizi. Haleluya. Lakini wale wako macho, naomba usimame. Wale wako macho, simama. Usiamushe mtu, wacha tu aendelee kulala tafadhali.
Anaweza kuwa amefanya kazi ngumu mchana na amechoka. Si ni vizuri kujali watu? Si ni vizuri kujali mtu akiwa amechoka, tunamruhusu analala. Praise the name of the Lord. Are you ready to pray? Hii sasa ni saa 7, masaa mzuri sana. So wewe hautapimiwa vile utaomba. Jumapili hii tuko na ibada special. Mara nyingi tunakuja tunamwambia Mungu atubariki. Mara nyingi Mungu atufanyie hii, atufanyie hii, na ametufanyia. Kuna watu leo vile ulikuwa unasumbuka, usumbuki tena. Nalala vizuri. Kama uko na challenge ni ile ya kawaida ya mwanadamu ya 2 Corinthians 10:13 ama ni 1 Corinthians, jaribu la kawaida. Lakini Ijumaa